What's up yo? It's been a while jamani, na nimekuwa niko kimya kidogo, lakini leo tuko tena pamoja. So kuna mambo mengi sana ambayo yamehappen hapa katikati na mimi nimepitwa jamani, nimepitwa kweli kweli, ikiwemo birthday ya Gigy. And of course nimeona imetrend, imekuwa nzuri, imekuwa pambe, though mastaa walimsusia birthday yake. Nikaona sio vibaya kama leo tutakuja kufanya recap ya matukio ambayo yameweza kutokea katika hiyo birthday ya Gigy Money. Yes, na kubwa kuliko ni outfit ambayo aliweza kuivaa Gigy Money katika tukio zima la birthday yake. Of course alivaa outfit nyingi kweli kweli, lakini pia tutazungumzia suala la Mama Maira kuweza kualikwa kule London, Uingereza, huko katika Zari All White Party. Wanakuambia wewe, mbona mtakoma, Gigy anakwenda London kwa ajili ya Zari All White Party.
You don't want to miss the Zari All White Party going down on the 24th of June at Kings of Club. Be there or be nowhere. 20.
Halafu unaambiwa pia Vanny Boy naye pia atakuwepo huko London, Uingereza kwa ajili ya kusherehekea hiyo sikukuu ya weupe ya Zari the Boss Lady. Anyway, turudi sasa katika point na tuanze kuangalia siku ya birthday ya Gigy Money jinsi ilivyokuwa. First of all, tunaanza mwanzo mwisho. Birthday ya Gigy bana iliweza kufanyika hapo katika ukumbi ambao mwenyewe alialika watu, ikiwa sponsored by Coco Beach, lakini pia Winnie Princess waliweza kuisponsor vizuri sana hii birthday. Mimi sijajua kwa nini mastaa waliweza kuisusia. Lakini tukianza na muonekano, Gigy gauni lake la kwanza ambalo aliweza kulifanyia photoshoot na kuweza kufanya kama advertisement ya hiyo Winnie Princess ambayo ni kampuni ya kubeti, aliweza kuvaa hapa gauni la kiprincess kabisa, and I hope ili gauni aliweza kutengenezewa na hao Winnie Princess. Na nyinyi wenyewe mnaona material ya gauni the way lilivyo. Nadhani haya maua ni maboksi haya mnayoyaona hapo mbele, lakini dhumuni kubwa ilikuwa ni kuleta ujumbe kwamba huyu ni princess wa kubeti, na sijui kama anabetigi jamani. Hivi kweli princess wa kubeti naye anaruhusiwa kubeti? I don't know. Lakini all in all ni kwamba hii gauni kiukweli ilikuwa ni gauni fulani hivi ya kipekee sana na ilimtoa sana Gigy kama nyinyi wenyewe mnavyoweza kuona hapo. Ilikuwa ni gauni moja kali sana. Tukizoom hivi tunaona maua. Haya maua sasa ni material ya nini? Okay, hii ni kitambaa, si maboksi jamani. Lakini gauni hii pia ilikuwa na tai. Ushawahi kuona wewe gauni yake princess imefungwa tai pale shingoni na kola. Sasa sijaelewa hii shati ya ndani imepigwa pasi kweli? I don't know, lakini yote kwa yote ilikuwa ni kuhakikisha tu anakuja na kitu fulani vya amazing, kitu cha kibunifu kweli kweli. Na hii picha hapo ukiangalia kuna details za Wema Sepetu fulani hivi zinakuja afu zinakataa, lakini alipendeza kiukweli tu, uache unafiki, Gigy alipendeza kwenye hii birthday ya kwake. Lakini baada ya kuvaa hilo vazi akaja akavaa tena vazi lingine kwa ajili ya photoshoot ambalo ni hili hapa mnaloliona, ambalo alikopi asilimia 99.999 kwa Cardi B, ambaye Cardi B naye aliweza kuvaa huu mshono hivi hivi unavyouona mpaka rangi ya hii gauni. Ni mshono ambao ameukopi na kupesti kutoka kwa Cardi B. Hebu nijaribu kuitafuta hiyo picha ya Cardi ili tuweze kuona. Yes, so kushoto ni Cardi B na kulia ni Gigy. So Cardi B yeye la kwake aliamua kulifungua kama mwamvuli uliofunguliwa hivi, wakati Gigy yakaamua kulifunga kama mwamvuli uliofungwa, lakini kila kitu kiko exactly kama tunavyoona katika picha hapo, magauni yanafanana. Tofauti ni kwamba Gigy kifua chake hakijajazana kama cha Cardi B pale, na hips pia. Gigy amejitahidi kidogo kuto kutumia vigodoro kwa sababu hii gauni ya Gigy mnaona hapo pembeni vinaacha wazi. Kwa hiyo kama utavaa kigodoro basi fashion utakuwa unaiharibu. Lakini yote kwa yote Gigy amepata alichokitaka, na nikukumbushe tu kwamba huyo ni role model wa Gigy muda mrefu sana. Gigy Money amekuwa akimfuatilia sana huyo Cardi B, na of course anafanya vile ambavyo Cardi B anafanya. Photoshoot iliendelea, Gigy akaja kutuvalia suti akiwa na keki anailamba. Sasa sijui kama hii keki wageni waalikwa walikula ama vipi, lakini ametuonesha pia mshono wake mwingine huo ambapo amepiga hiyo picha nusu na hatujaona picha ambayo iko full. Na mnakumbuka alikuwa na bifu na Baba Levo, lakini tumemuona pia kwenye party. Anyway, kuna hii hapa nguo ambayo ni nguo ya kuperformia na yenyewe pia aliweza kuivaa. Hii ni wakati wa kuparty kule katika sherehe yake. Sasa alikuwa alika rafiki zake, waandishi wa habari na watu wengine kwa ajili ya kwenda kufurahi pamoja. Gigy Money tunamuona aliweza kuvaa nguo zake za club. Hapa mimi namuona, naona sura ya Baba Levo hapa jamani. Ni kweli Baba Levo alihudhuria?
Konga matata ke banyana siyabathanda.
Unaambiwa vibe lilikuwa ni la kutosha sana pale kwenye hiyo club, lakini bahati mbaya sana mastaa walioweza kufika pale alikuwa ni Nandy, Masha Love na nani mwingine. Unaambiwa ni wachache kweli kweli mastaa ambao waliweza kufika, na hii ikawa imetafsiriwa kama watu wameweza kuisusia birthday ya Gigy Money. Baba Levo huyo hapa ameweza kufika ili kuweza kuhudhuria sikukuu ya kuzaliwa ya hasimu wake nambari 1 ambaye aliweza kutibuana kweli kweli katika wiki hii hapa iliyoisha hapo. Sasa hao ndio baadhi ya mastaa ambao waliweza kufika katika sherehe ya Gigy Money, and of course mwenyewe alifurahi na kuwashukuru na hajajibu chochote juu ya wale ambao hawakuweza kufika katika birthday yake. Yeye amekaa zake kimya na kufurahia kwa kile ambacho kiliweza kufanyika. Lakini pia ukiangalia hata hii gauni ambayo Gigy ameivaa ya kiprincess, ni gauni ambayo pia aliweza kuikopi na kupesti kutoka kwa Cardi B. Kitu ambacho hajakopi ni nywele. Halafu mwenzake hiyo shati ya ndani alinyoosha, lakini yeye tunaona ameibeba kama ilivyo na kuitupia zake mwilini na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini yote kwa yote tunamtakia heri ya siku ya kuzaliwa ama heri ya wiki ya kuzaliwa kwake yeye mwanadada. Shangingi mstaafu Gigy Money ndio majina ambayo anajiita. Yes, hayo ndio majina ambayo Gigy hujipaga mwenyewe. Lakini pia siku ya jana ilikuwa ni birthday ya Rushaynah pia jamani. Yes, masaa 20 yaliyopita Rushaynah alikuwa anatimiza miaka 24. Kwa wale ambao mlikuwa mna doubt miaka ya Rushaynah, hamjui ana umri gani, Rushaynah ametimiza miaka 24 sasa hivi, and of course aliolewa akiwa na miaka kama sio 22 basi 23, na kwa sasa hivi ndo anaingia miaka 24. Kwa hiyo bado binti kigoli kweli kweli, na mmeona Haji Manara anashindwa mpaka kumove on kwa mtoto mdogo Rushaynah. Na nikukumbushe Haji bana ana miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo kuna difference ya miaka karibia 20 na kitu hapo, kwa sababu hatujajua Haji Manara ana miaka 40 na ngapi. Na Haji kupitia ukurasa wake wa Instagram pia aliweza kumposti Rushaynah na kuandika thank you. Hatujui thank you nini sasa hapo katika maneno ambayo Haji ameandika, hajaweka wazi kwamba thank you kitu gani jamani. Lakini yeye aliamka tu na kujikuta anatamani kuandika thank you. Nikukumbushe kwamba ana mke wake yule Rubaina, lakini hajamposti. Alichokifanya amemposti Rushaynah na kuandika thank you kwenye picha ambayo ameweza kuiposti, and then baadaye akaandika mwendo wa thank you unaendelea, alafu akaandika kwamba asante, ndoa yetu japo ilikuwa ni ya muda mfupi, lakini nakuombea maisha marefu huko ulipo na furaha tele kwetu. Ndoa zimeumbwa kuwepo na kutokuwepo, na hii ni same to you, njema kwako jamani. Ameandika same to you, ni Kiswahili, Kiswanglishi fulani hivi. And then akaandika kwamba katika ndoa kuna vipindi vya furaha na huzuni pamoja na vile vipindi vibaya. So tusameheane katika vipindi vibaya na kila mmoja achukulie ni mtihani tu ya upuuzi wa kiulimwengu. Na kwa sababu uliwahi kuwa kwenye mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani. No matter what, nimeumbwa hivyo kwa siri ex zangu. Salimia nyumbani kwenu na rafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Kila laheri katika changamoto zako mpya za mahusiano, Mungu akujalie. Bugatti hana baya kama wasemavyo wananchi. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Manara ameweza kumuwish Rushaynah happy birthday bila kuandika happy birthday, lakini amesema happy birthday. Yes, unajua kuna ile unaweza ukamwambia mtu I love you bila kumwambia I love you. Kuna namna tu fulani utafikisha ujumbe hivyo. So hivyo ndivyo ambavyo Bugatti ameweza kufikisha birthday wishes zake kwa Rushaynah kwa mwendo huo hapo, na Rushaynah ameaccept. Ameaccept vipi? Baada ya huyu mtu kuweza kucomment hapa, baada ya kuposti, Rushaynah aliposti kwamba thank you all for the beautiful wishes, alafu akamaliza kwa kusema kwamba I appreciate. And then huyu mtu akacomment, nasemaje, wewe ndo roho ya Bugatti na wewe ndo mwanamke pekee ambaye Bugatti ameshindwa ku move on. Rushaynah ameaccept hiyo kwa kusema nipewe maua yangu tafadhali kwa hili, na huyo mtu akamwambia hayo hapo, akamtumia vi emoji fulani hivi amazing. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba Rushaynah amefurahishwa na kitendo cha Haji Manara kuweza kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa kama ni moja kati ya wishes ambazo ameweza kutakiwa kufuatia sikukuu yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo mambo ndo yalienda hivyo katika sikukuu za kuzaliwa hizi mbili za Rushaynah pamoja na Gigy Money. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.